Mtazamaji, tumewasili hapa ni Murang'a County, na katika kaunti hii tunamtembelea Bwana Kuria ambaye atatuonesha ni nini hasa anachokifanya hapa na kwa nini imetuvutia sisi kama fahari ya kaunti. Tuanze kwanza kwa kujua John Kuria alipataje wazo hili la kuanza biashara hii ya kipekee. Sasa hii ndio ofisi yako.
Hii ndio ofisi yangu kutoka asubuhi mpaka jioni.
Mpaka jioni.
Yeah.
Napenda sana hiyo ofisi yako, maanake unatengeneza vitu ambavyo vinavutia sana, ambavyo haviko kila mahali.
Yeah.
Naomba unielezee unafanya kazi gani hapa?
Hapa huwa tunatengeneza sabuni, tunatengeneza sabuni ya kuoga na pia sabuni ya kufua. Tukitumia vitu zenye tunatumia nyumbani na mboga zingine huwa tunakula. Yeah.
Tuoneshe.
Biashara kama hii haikuwa hata kwa akili yangu, lakini ni venye kukosa kazi, kuzunguka zunguka hivi. Kitu ya kwanza nilianza na hii sabuni ya maji, detergent. Ikaenda hivyo ikawa na competition. Sasa tukaona lazima tutafute njia nyingine ya kujifaidi. Nilianza na pesa kidogo.
Okay.
Nilianza na kama 1,200. Lakini hiyo ni miaka 3 hivi. Yeah.
Utengenezaji wa sabuni ya aina hii itakuwa ni safari ya kuchangamsha sana, lakini kwanza hebu tuangalie tunahitaji viungo vya aina gani. Unahitaji vitunguu, nyanya, tango maarufu cucumber, mafuta yaliyoyeyuka, marashi, rangi ya chakula au food color, maji, kichungi, mti wa kukorogea, ndoo na vifaa vya kutilia sabuni. Lakini kwanza tuanzie sokoni.
Hapa tuko Makongeni, hapa ndio tunaanzianga kununua nyanya, ndio tukienda huko kwa kutengeneza sabuni. Nyanya huwa tunachagua hizi zenye ziko ripe, hizi ziko red kabisa. Hii ndio ile nyanya tunatakanga. Iko sawa. Iko sawa.
Kwa vile sasa tunavyo viungo vyote, tuanze kwa kutengeneza sabuni ya nyanya. Kwanza tunateka maji, kisha tunachanganya na viungo mbalimbali.
Kitu ya kwanza tutakatakata nyanya. Ikiwa ni sabuni ya nyanya, kunategemea unatengeneza kiasi gani.
Ngapi? Okay.
Okay, ikiwa kama hii bucket moja huwa tunatengeneza 45 pieces.
Okay, ndo kama hii.
Yeah.
Haya.
Kama hii tutaweka nyanya 15.
Hii. Haya. Okay, hapo maji kiasi gani?
Kutoka hapo tutapima maji lita 9.
9.
Yeah.
So hii mnahitaji huku lita, mnahitaji hiyo ni kiguu.
Lita jug, yeah. Hii huwa inabeba lita 1. Tutaweka lita 9. Kutoka hapo tutatumia caustic soda.
Tunafanyaje?
Sasa hii ni kilo 1.5.
Aha. Kutoka hapo unakoroga mchanganyiko wako. Linalofuata ni kutia zile dawa za siri za viwandani. Haya, Kuria.
Yes.
Tumekatakata nyanya 15.
Tukatia maji kiasi gani?
Yeah. Tumeweka maji lita 9.
Lita 9. Sasa tunaelekea wapi?
Tunaelekea kuweka hizi za kuunganisha sasa.
Haya, twende kazi.
Yeah. Inatumikanga kidogo kidogo.
Ala, si kifuniko tena. Mimi nilikuwa nataka.
Hapana.
Haya.
Inaendanga in drops. So hiyo tunaweka drops 2. Yeah.
Imetosha mbili.
Tunaenda kwa nyingine.
Utafunika ama iko sawa tu?
Tunaweza funika.
Tone la kwanza, la pili.
La pili.
Haya. Ukipitisha nini itafanyika?
Ukipitisha sabuni yako itatoka labda iko na pofu nyingi.
Ndio hii.
Ama
Pofu nyingi ukijikamua haishi.
haishi
Mimi nimepigwa na butwaa tu hapa. Sikujua kwamba unaweza ukatengeneza sabuni kwa njia hii.
zaidi.
Kama sita. Haya.
So lazima uweke ile kiwango inahitajika.
Lakini Kuria kweli una maajabu. Sasa ulijuaje ni tone nini unaweka mara mbili na si moja? Ilikuchukua muda upi kujua unahitaji kiwango hiki?
Ili nichukua mwaka mzima.
Ukijaribu tu, ukijaribu tone moja, la pili.
Nikijaribu tu, nikitengeneza, nikitengeneza inaharibika. Mpaka nikajua ile kiwango unafaa kuweka. Sasa mchanganyiko yetu iko sawa. Sasa ni kukoroga.
Na kukoroga pia kuna design yake ama tu vyovyote vile?
Ni kukoroga tu vyovyote vile. Sasa kutoka hapa,
Na una hakika kwamba hizi kemikali hazidhuru mtu?
hapana.
Haya.
Sasa hii kutoka hapa tutaiweka nje lisali 1.5.
Okay.
Yeah. Hapa tutapima mafuta yetu ndio tutengeneze sabuni ya kuoga. Kutoka hapo tunaweka color. Then tutachanganya na mchanganyiko wetu wa nyanya.
Mseto wetu sasa upo tayari. Sasa tunautia kwenye vifaa hivi na kusubiri kwa muda wa saa 6 hadi ugande.
Ikitoka hapo sasa tunaipea 6 hours ndio sabuni ikuwe ready. Ndio tuanze sasa kutoa, tuanze kufanya finishing.
Muda unapoisha, sabuni yetu ya kufua ipo tayari kutolewa katika vikopo hivi na sasa ni wakati wa kufanya finishing. Sabuni hii inakwangurwa na kuwekwa alama maalum kisha inang'arishwa. Sabuni za kuoga za aina mbalimbali sasa zipo tayari. Tunaelekea kuzipakia tayari kupelekwa madukani au manyumbani. Tunakwenda mapumzikoni, tutarejea tena hivi punde, usiende mbali.